Bwana Yesu asifiwe. Basi tumpatie Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Wangapi wako tayari kumsifu Mungu? Piga makofi, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana. Oh, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana. Mabondeni, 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 Yahweh. Haya basi, piga makofi mazuri kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana Baba. Mabondeni, milimani, mabondeni Yahweh, nitafanya. Oh, milimani, milimani, Yahweh, mimi nitafanya. Yahweh. Piga makofi kwa Yesu. Oh, akiniita taitika na Bwana. Oh, taitika Yahweh, nitafanya. Oh, akiniita nitafanya kazi yake, nitafanya kazi yake. Oh, Yahweh, Yahweh. Weka makofi mazuri kwa Yesu. Solo. Wapi vigelegele kwa Yesu? Piga makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Oh, akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Akiniita taitika, oh, akiniita taitika, oh, taitika, nitafanya.
Alijua katika nchi ya Midiani kutakuja njaa kesho,
God knew that in the country of Midian there would be hunger,
na Yakobo atakuja kuwa familia yake njaa kubwa.
and Jacob and his generation, they will have a great famine.
Nchi hiyo ya ahadi ya Kanani, tena akajua kutakuja kuwa na njaa kubwa, na Yakobo mtu wangu atasumbuka na njaa.
So the promised land of Canaan, and again he knew that there was great famine coming. And Jacob, my man, will get trouble with the famine.
Mungu akafanya plani ya mapema,
So God had drawn a plan in earlier.
ikafanana ni mateso.
When they reached Canaan, they had trouble.
Yusufu mwanawe wa mwisho akauzwa Misri na ndugu zake.
Joseph, the last one, was sold to Egypt by his brothers.
Kumbe ni plani ya kuja kuokoa Yakobo na familia yake.
And that was a plan to come and deliver Jacob and his generation.
Ndugu zake wakamchukia, wakamuuza kwa Wamisri,
So his brothers hated him. They sold him to the Egyptians.
akaenda utumwani huko,
So he went to slavery there.
kakaa katika nyumba ya Potifa.
So he was in the house of Potiphar.
Kumbe ni plani ya Mungu, kutakuja njaa na Yakobo ni mtu wake.
And that was a plan of God. The famine came, and Jacob, his man, who he promised to inherit good, he promised him that he'll never have trouble.
Alimwahidi kurithi mema, alimwahidi hata kaa na tabu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akatoa mwanawe auzwe Misri.
That's why he took his son that he may be sold to Egypt.
Kumbe siku moja kutakuja njaa na Yusufu atakuwa huko Misri, na Misri itabarikiwa, itakuwa na chakula tele.
But one day famine will come, and Joseph will be in Egypt, and Egypt will have plenty of food.
Akakaribisha babake na ndugu zake kwa njia ambayo si rahisi.
And he invited his father together with his siblings. In a way that was not very easy.
Mtumwa leo aje awe ofisa mkubwa katika nchi,
A slave to become a great person in the country.
maana hata kule Misri, kule utumwani kule, Yusufu hakumtenda Mungu dhambi.
Because even in Egypt, while he was in slavery, Joseph never committed a sin to God.
Aliheshimu Mungu wa baba zake, aliheshimu Mungu wa baba zake.
He honored God. He honored God of his fathers.
Hata zinaa ndiyo hii, machafu ndiyo haya, Yusufu akayakataa.
Even adultery is here, and that is also here. But then Joseph rejected them.
Haleluya, akayakataa mabaya,
Hallelujah. He rejected all that.
kakimbia dhambi.
He ran away from sin.
So unaweza kuharibu plani ya Mungu aliyokuplania kwa machafu unaoyafanya chini ya jua.
So you may spoil the plan that God has planned for you because of the evil that you are committing.
Kiingia kwa ulevi uko humo ndani, zinaa zikija uko humo ndani, uchungu ukija uko humo ndani, huku wataka Mungu akufikisha ahadi zake.
If you go to drunkenness, you are there. If adultery comes, you are also there. If bitterness comes, you are also there. Again, at the same time, you want the promises of God to be fulfilled.
Yusufu alikataa.
But Joseph refused.
Haleluya.
Hallelujah.